Habari za asubuhi rafiki yangu mpendwa, ni kukaribishe katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tunaenda kujifunza kuhusiana na namna gani unamtengenezea picha mteja wako. Tumekwisha kujifunza mambo tofauti tofauti hapa, ni kwa jinsi gani unapaswa kuwa na shauku kubwa, kumuonesha mteja ushuhuda, kumpa mteja mfano, kugusa maumivu yake, kumpa samari fupi ya mazungumzo, kuibua tamaa, kuwa mchangamfu, kugusia jina lake na mambo mengine mengi. Sasa tunapokuwa tunasema kwamba umpe picha au mjengee picha mteja ambaye unakuwa unazungumza naye katika njia zote, iwe ni njia ya ana kwa ana au ile njia ya simu, tunachokimaanisha ni kwamba watu binadamu huwa tuna, of course kuna wale ambao wanaelewa kwa waraka na kuna wale ambao uelewa wao ni mgumu, yani ni nginja nginja, tunasema ni wazito. Sasa unachotakiwa kufanya ili kwenda wote na wote sawa, unatakiwa kutumia lugha ya picha, yani unamjengea picha mteja ambaye unakuwa unazungumza naye. Kwa mfano tuseme mnazungumzia kuhusiana na kompyuta kwa mfano au simu. Ukiwa unazungumza na mteja wako, ukiwa unatoa maelezo, inakuwa ni kama mfumo wa mtu anakuwa anatazama. Hii utakumbuka vizuri pale ambapo unakuwa mtu anakusimulia ile story. Mtu akiwa anakupa story au hadithi, huwa kuna kama video fulani hivi unazitengeneza. Wewe unamweleza mteja kwamba ukiweza kuchukua simu labda ni Samsung, labda ni Tecno au ni iPhone, simu hii kwa ukubwa wa size fulani, kwa ukubwa wa nani fulani, kwa kuweka protector hivi, ukiweka na vile, kuna picha fulani ambayo unakuwa unamtengenezea mteja. Lengo kubwa ni kuendelea kumshawishi ili aweze kukamilisha mauzo. Na sisi binadamu huwa tukijengewa picha ndani yetu, tunakuwa ni wepesi wa kuweza kufanya maamuzi. Na neno zuri la kuweza kutumia hapa ni unaweza ukamwambia kwamba pata picha. Kwa mfano umeshika simu yako sasa hivi, simu yako mpya nzuri, ukawa unapiga picha ambazo zinakuwa zinapendeza. Ili kitendo cha kumwambia simu nzuri ukapiga picha ambazo zinapendeza, tayari kuna mtu anaanza kuimagine ameshika ile simu na ameweza kupiga ile picha. Au unaambia unapata picha umeweza kununua nguo hapa, labda ni nguo ya ndani au labda ni sidilia au ni nini. Sasa ukawa unamweleza ni kwa namna pata picha umeweza kuchukua nguo zetu hapa, ukawa unajiamini mbele za watu. Kwa anaanza kutengeneza ile picha ya namna ambavyo akiwa mbele za watu anavyokuwa anajiamini. Nilikuwa natumia hiyo, kadhalika kwenye viatu, kadhalika kwenye mapambo, kadhalika kwenye vitu vingine, kwamba ukipata picha umekaa sebuleni, kuna decoration nzuri, kuna taa nzuri, kuna vitu vya namna hiyo. Mteja ile picha ambayo unakuwa unamjengea inakuwa inamfanya anaelewa zaidi. Nikumbushe hivi vitu ni vidogo vidogo ambavyo tunakuwa tunavirudia hapa, sio kwamba ni vitu vigeni sana, lakini tunavirudia hapa ili uweze kuvitumia wakati unamuuzia yule mteja wako. Na hili neno anakuwa analitumia mara nyingi kwamba tunataka tumuuzie mteja jumla jumla, yaani tunataka tunapokuwa tunazungumza na mteja basi haache kila kitu ambacho anakifanya na kuweka nguvu kwetu. Wacha mteja akusikilize wewe mwanzo mwisho kile ambacho unakuwa unakizungumza. Ndio maana tumejifunza vitu tofauti tofauti hapa. Ukiwa unazungumza na mteja kwa njia ya simu, maana yake ni kwamba ule muda hata kama utakuwa ni mchache, ni vema kuweza kutumia vizuri katika mambo ambayo na wewe utakuwa umepata manufaa yake. Kwenye kutumia picha, tafadhali tunaomba tuweze kuweka umakini mkubwa Weka kile kitu ambacho kinakuwa kinakusogeza karibu na mauzo. Mifano mingi ambayo unakuwa unaitoa, itoe kuendana na kile kitu au ile bidhaa ambayo mteja anakuwa anahitaji. Usitoe mifano ambayo itakuwa haikusogezi karibu au usimjengee ile picha ambayo itakuwa inamtoa mteja mchezoni. Wakati mwingine inawezekana ni ya kufurahisha, inawezekana ni ya kuhamasisha, inawezekana ni ya kuburudisha, lakini hakikisha kwako wewe moja kati ya faida inayokupa ni kuweza kumshawishi mteja na kuweza kumuuzia na sio vinginevyo. Ndio maana tunakuwa tunasema tumia mjengee picha mteja wako. Kwa mfano wakati mwingine inaweza kuwa ni nyumba, kama ni nyumba kwa mfano, unapokuwa unazungumza naye unamueleza kwa namna gani ambapo atakuwa amekaa sebuleni, atakuwa amekaa chumbani, akiwa amekaa mahali, ameweka TV yake, atakapokuwa ameweka labda ni friji yake, chochote kitu kile. Unatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kumtengenezea mteja na kuweza kuelewa zaidi. Kwa mfano mimi ambaye ninauza vitabu, maana yake ninachokifanya wakati nazungumza na mteja wangu kwa njia ya simu, nikisha akishaweza kupokea simu, basi tunaenda hivyo, namwambia lakini pata picha uko kwenye chombo cha usafiri au na chombo cha usafiri umefungulia audio ya kitabu cha Kusudi Lako Hatima Yako, ukawa unasikiliza. Utajisikiaje kama ukiwa unapata burudani ya namna hiyo? Unaendesha gari lakini huku unazidi kujifunza. Unaona, huko kuna namna ambavyo anaanza kuimagine akiwa amefungulia ile audio anaisikiliza. Au nikamwambia utajisikiaje kama ukiwa kwenye chombo cha usafiri alafu ukawa umeshika kitabu chetu cha Mauzo ni Huduma ukawa unasoma, unapata mafunzo. Yaani kuna namna atakuwa anafurahi. Au unasema pata picha, unasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani, alafu umeshika kitabu chetu cha Mauzo ni Huduma huko unapitia. Unaona? Yaani kuna namna mtu anaona kwamba yani anajenga ile kama hali ya kumiliki, ni kama kitabu amekwisha kukipata, yani anajaribu kuimagine safari nzima zinavyokuwa ekaeka hivi na hivi na vile. Kwa hiyo unakuta mteja hata unapokuwa unazungumza naye at least kuna namna unakuwa unamsogeza karibu na mauzo yako. Hivi ni vitu vidogo vidogo, lakini vina nguvu kubwa pale ambapo unakuwa unavitumia. Tunakataza au tunashauri, acha uvivu ukiwa unazungumza na mteja. Kuuza ni wajibu wako na ndio maana uko hapo. Achana na watu ambao wanachukulia mauzo au wanachukulia kuuza kama sehemu za kujishikiza au kama sehemu za kusogezea muda wakati wakiangalia mambo mengine. Tunazungumza wakati huo huo ambao wewe upo kwenye mauzo. Pata mteja, usimwache aondoke, usimwache apotee. Mteja akishaingia kwako anapaswa kuwa wako daima na milele. Yaani tunasema mteja akishaingia kwako ni kama ajira ambayo hapaswi kuchomoka kabla ya kukupa hela yake, na hata akikupa hela yake basi unapaswa kwenda naye mpaka afe. Yaani akifa na simu ikiweza ikapokelewa na ndugu na wenyewe unaenda. Na ndio maana tunasema mauzo mara zote ni mchakato, sio tukio la siku moja, ni tukio ambalo lina muda mrefu, lina mwendelezo, ni tukio ambalo lina vitu vingi, kuna kujisahihisha kwingi, kuna kuanguka kwingi. Ndio maana masomo kama haya tunakuwa tunazidi kukumbusha, sio kwamba ni vitu ambavyo ni vigeni au ni vitu ambavyo vimeshuka kutoka mbinguni, ni vitu vya kawaida vya kuzidi kujulishana. Kwa mfano ile kugusa maumivu ya mteja ni vitu ambavyo ni vya kawaida tu, unamuuliza ile maswali, kumpa ule mteja mfano wa jaribu, ni vitu vya kawaida ambavyo tunazidi kuwa tunakumbushana. Kwa mfano hii kumpa ushuhuda, kumjengea picha ya kitu ule mteja wako, ni vitu vya kawaida ambavyo tunakuwa tunakumbushana. Kwa hiyo mambo ya kutoka nayo kwenye masomo ya leo, kwenye somo la leo ni kwamba mteja yote ambaye unakuwa unazungumza naye kwa njia ya simu, basi mjengee ile picha kulingana na bidhaa ambayo unakuwa unaiuza. Acha uvivu, kuuza ni wajibu wako, kuuza ni jukumu lako. Unapolipwa pesa inakusaidia kufanya mambo yako mengine. Hivyo ndio vitu vya ambavyo kutoka vya kujifunza, lakini hatua za kuchukua leo kwa mteja yote ambaye unazungumza naye, mjengee ile picha aweze kushawishika Kushawishika zaidi. Kwa hiyo kama tungekuwa mfano ukijifunza hili unaweza kuwa unarejea kwenye simulizi inaitwa series story, kwa unakuwa na share, unapitisha kama story fulani hivi, lakini mteja kuna picha ambayo unakuwa unaijenga ndani yake. Ulikuwa na mimi mtaalam niite Lackius Robert. Tuwasiliane 0767702659, 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.